Unasikia nikwambie wewe binti? Siondoki mpaka niseme mabaya yako yote. Mpaka niseme mabaya yako yote. Unasikia wewe binti? Huyu ni mchawi huyu, nikwambie ukweli. Huyu ni mchawi huyu, amekulia baba yako mzazi huyu. Sio mtu mzuri huyu, ana mpango wa kukuua na wewe. Siku nimefika siku ya kwanza ananiambia eti kwamba hivi nije nikuwekee sumu kwenye chai au kwenye maji, nikuwekee kwenye chakula. Nimejaribu kwa sababu ya huyu. Una roho mbaya wewe, umeshindwa kunivumilia mimi na mimba yangu. Umeshindwa, mchawi mkubwa wewe. Nitaondoka lakini nimeacha nimekuchafua kwa ndugu zako wote, kwa watoto wako wote na familia yako yote. Mchawi mkubwa wewe.
Mama, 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 sikutegemea mama, sikutegemea kweli mama, kumbe wewe kweli muuaji. Mwanga, wewe ndio mwanga mama. Mama. Sawa, sawa, una mpango wa kuniua. Mungu atasimama na mimi. Sikutegemea kama wewe ni mama uliyefanya yote haya. Asante ndugu yangu Sara, asante sana, nashukuru, nakushukuru sana. Asante. Nimekujua mama, wewe ndio muuaji wa familia yetu. Uko kwa ajili ya mitego ndani ya familia. Unatangaza kuolewa, kumbe unatumaliza. Sawa, haina shida mama.
Wa sister. Sister.
Abe kaka.
Njoo mara moja. Dada, hiki ni nini? Maana nimeacha nguo tangia asubuhi nimeziweka nikitegemea kwamba nitakuta umeshazifua. Sasa nikueleweje? Na mimi sina nguo ya kubadilisha.
Hivi wewe mdogo wangu una akili sawa sawa kweli? Unaloweka nguo zako, unarudi hapo unaniambia dada sijafua. Unategemea mimi nifue nguo zako? Yaani mtoto wako nimfulie, alafu pia na wewe nikufulie. Siwezi. Au hapa nimekuwa na wanaume wangapi? Nimfulie mume wangu alafu na wewe pia nikufulie. Yaani unaenda kuzura mitaani huko, unarudi una hasira, unaniambia mimi nifue nguo. Siwezi nikafua. Alafu huyo rafiki yako anakufundisha kuvuta bangi. Alafu pia siwezi yani sitaki hata kumuona hapa nyumbani. Maana wewe mwenyewe umeanza kubadilika. Siku hizi hata unisikilizi mimi. Unakuja tu na mahasira, hey, dada sijui nini, yani sitaki. Alafu ukae ukitambua mimi nitabaki kuwa dada yako tu. Na siwezi nikafua nguo. Kama umeshindwa kufua, ziache zilale humu humu kwenye beseni, au wapelekee mawala zako akafue. Juzi tu nimekutoa kituoni, ulikuwa umekamatwa kwa ajili tu ya maujinga ujinga unayoyafanya. Hivi kwa nini umeshindwa kubadilika wewe? Au mpaka nisemeje mdogo wangu? Nielewe basi.
Yaani mimi sikuelewi kabisa ujue unachoongelea. Alafu issue ya si Magwangwa mimi ni mshikaji wangu tu, sio kwamba si masuala ya bangi si ni nini yanahusikana vipi na kuhusiana na nguo.
Au kama umenichoka sema tu niondoke hapa nyumbani kwako.
Kama umeamua kuondoka, uondoke na mtoto wako, usiniachie mzigo mimi hapa nyumbani. Halafu ukitaka kuondoka lazima shangazi tumuite, maana sasa hivi wewe akili yako imefika pabaya.
We kama huyo shangazi mwambie, na mimi simuogopi, na kurudi usiku sitoacha, na nikirudi usiku nikute mmenipikia chakula, nikikute mezani kiko tayari.
Kwa hiyo siku hizi umuogopi hata shangazi. Hivi umekuwaje wewe? Eh? Umekuwaje? Umekuwaje wewe? Shangazi, hem njoo.
Kuna nini?
Si huyu analeta ubisho hapa.
Hebu acheni, acheni.
Tamuumiza ushangazi, mwambie.
Shenzi mkubwa wewe.
Acha. Shida ni nini? Mnagombania nini? Mkipata shida mnaniambia mimi shangazi nipo, nitawasaidia. Mnanielewa?
Lakini shangazi, si umeona nimekuja hapa, yeye ndo aliyenikunja. Sasa mimi nakosa gani hapa? Huyu hapa mwanao huyu.
Kama wewe hutaki kusikiliza kabisa ya wazazi, basi sawa. Kama unataka kuondoka uondoke tu.
Basi kwa kuwa naona ndani ya nyumba siku hizi wote mnanichukia, basi nitaondoka niwachie nyumba yenu mbaki huru.
Haya, kama mtoto wangu wewe unaamua wewe mwenyewe.
Nani akuchukie? Si umeamua wewe?
Tunakupenda mtoto wangu, kama unaamua ondoka.
Basi sawa, naondoka.
Ondoka
Haya.
Sawa.
bwana.
Mwizi! Mwizi!
Madam. Madam.
Hebu subiri kwanza niongee na mtu hapa.
Samani madam, kuna mtu kaibiwa simu pale.
Nini? Nani kaibiwa?
Kuna kijana hivi kaingia hapa ndani, kuna Masai kaibiwa simu hivyo pale getini. Madam, samani kijana mwenyewe aliibiwa simu ni huyu hapa.
Ni mimi kweli nimeibiwa simu. Nimeibiwa na kijana fulani hivi, mfupi hivi, ana sweta jeupe. Kaniibia kule, kwa natoka zangu hivi, kaniiba nikamfukuza mpaka kaingia walinzi wakanizuia.
Kwa hiyo akiletwa hapo unamtambua?
Namjua ndio.
Ongea serious, sasa tupo masiala hapa.
Kweli tena, kweli hapana.
Masai, fanya kazi yako.
Eh. Sawa madam.
Kijana mwenyewe ndio huyo hapa. Madam.
Usimpige sasa, subiri kwanza.
Mwambie anipe simu yangu.
Subiri kwanza.
Kwa kijana, unamwibia huyo.
Wewe kwanza unaiba unaingia humu. Nani aliyekuruhusu uingie humu?
Au simu. Toa simu. Toa simu.
Masai, mshughulikieni kwanza.
Tulia, ngojeni kwanza, ngojeni. Toa simu. Kijana, toa simu. Toa simu. Toa simu. Toa simu. Toa simu.
Mwana marobo mafanya.
Toa simu. Toa simu. Toa simu. Toa simu.
Piga piga, mpigeni.
Toa simu. Toa simu.
Toa simu wewe.
Toa simu ya watu bwana. Toa sana. Ah, nenda kamwite.
Nenda kaniletea simu yangu mimi sasa hivi.
Twende, amka, amka. Amka, amka, amka.
Nenda.
Amka, twende, twende huko.
Kwa hiyo unaiba si unaleta humu kwetu.
Twende ukaonyeshe simu za watu. Wewe unaiba simu za watu. Ingia kwa madam.
Twende, utaenda kujua kule kwa Shida nini?
Shida nini sasa? Tulia, shida nini?
Wewe unaelea wizi hapo, unaelea wizi.
Oa Bladi.
Oa.
Kwani vipi shida nini?
Sikia, mpe jamaa simu yake.
Simu gani?
Mpe jamaa simu yake. Umesikia?
Oa Bladi hii.
We mdogo wangu, na wewe umeshika hiyo simu, rudisha.
Umesikia? Umesikia wewe? Huyu ndio ulimpa simu. Una uhakika ndio umempa simu huyu? Una uhakika? Ndio huyu? Wadogo, toa simu.
Uitoe hiyo simu.
Pia. Hii hapa simu kwani shida nini?
Mpe sasa. Mpe huyu.
Shika simu yako.
Oa, kwani wewe unaiba simu za watu? Nani alikuruhusu hivi? Umesikia?
Alafu ukiwa unaiba huu unakimbilia huko.
Oa. Simu za watu.
Wewe usirudie siku nyingine.
Umesikia wewe?
Unasikia?
Pinga kabisa. Umeona hasa shangazi, matatizo ya mdogo wangu. Yaani kaiba simu rafiki yake alafu akakimbilia kwa huyu.
Wewe.
Nisingekuwepo leo huyu angekufa.
Sawa, nimekusikia kwa sababu na yeye yupo hapa kaka yako, tumuulize.
Dada, tambua kwamba nimewakosea. Shangazi, naomba nisamehe sana mimi mwanao. Nimekosea sana. Na kuahidi sitarudia, nitakuwa kijana mwema kabisa, nitakuwa kijana mzuri. Sitoiba tena wala sitavuta bangi. Na yale matendo yote mabaya nitaachana nayo shangazi.
Kumbe unayatambua unafanya mabaya kweli.
Nakiri mbele yenu. Sitarudia tena hizo tabia. Na nitaacha hata rafiki yangu huyo nitaachana naye na hatofika hapa na wala sitokuwa na yani sitokuwa karibu na yeye. Naombeni mnisamehe dada. Kweli nilikukosea sana, naomba unisamehe.
Dada vipi? Mbona unalia?
Dada yangu, we acha tu dada. Matatizo ya duniani, we acha tu dada. Yaani wewe dada huwezi amini hapa nilipo.
Umefanyaje sasa?
Nimefukuzwa, sina pa kukaa, nina ujauzito, sina pa kwenda. Nimechanganyikiwa dada.
Pole sasa, pole, nyamaza usilie. Pole sana dada yangu kwa yale yaliyokusibu. Tutoke hapa barabarani unieleweshe vizuri. Haya dada yangu, naomba uniambie kwanza, unaitwa nani? Umetokea wapi?
Naitwa Sara. Dada, mimi na stori ndefu dada. Nilitoroka kijijini kwetu huko, nikaja mjini kutafuta kazi. Nimefika mjini nikapata kazi, Mungu ni mwema, nikaanza kazi. Nimeanza kazi pale, vishawishi vya mjini, sikuwahi kufika hata mjini mimi hata siku moja. Vishawishi vya mjini, nikajikuta nimeingia kwenye vishawishi, nikapata ujauzito. Nilipopata ujauzito, bosi wangu akachukia sana. Akachukia, akanifukuza. Hapa nilipo kwetu nimetoroka, sina pa kwenda. Sijui hata nifanyeje. Mimi kwetu nimeondoka zikiwa sina mimba, sasa hivi na mimba. Dada, nisaidie dada yangu, nisaidie tu.
Pole sana dada yangu, mimi nitakusaidia. Haya ni matatizo, kila mtu huwa yanampata. Kwa hiyo usijali, nitakuchukua, tutaishi wote.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine.
Karibu nyumbani kwangu Sara.
Hapa ndo nyumbani kwangu, karibu kiti.
Asante.
Hapa ndo nyumbani kwangu.
Asante.
Karibu kiti ukae.
Aya, asante.
Jisikie huru, uwe na amani.
Aya, asante.
Jisikie kama uko nyumbani. Na huyu ndo shangazi yangu.
Oh, shangazi.
Tunakaa naye hapa.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Sijambo shangazi. Za hapa nyumbani?
Salama tu. Nzuri za huko.
Ni nzuri shangazi.
Karibu.
Asante shangazi.
Karibu.
Asante sana.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote. Umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante.
Nimeona presha yako iko juu sana, natakiwa ukamuone daktari hapo.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Inaonekana presha yako iko juu sana. Kwa hapa inabidi nikuandikie dawa uende uchukue uzitumie. Tumia, presha yako itarudi kwenye hali ya kawaida. Unasikia mdogo wangu?
Sawa.
Usiache kutumia, maana tukiwapa dawa mnaziweka kwenye mabegi, sio vizuri. Maana presha yako nilivyokuona iko juu sana mdogo wangu. Kwa hiyo unatakiwa utumie dawa, unasikia?
Sawa.
Yaani dawa hii ninayokupa ukatumie kabisa, usiweke kwenye begi, sawa?
Sawa.
Haya. Haya, nenda uchukue dawa. Pole. Haya.
Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema. Nililalamika, iko wapi funguo? Ukafungua nikatoka, ukanifanya chaguo pale njia nilipochafuka, ukapea.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante, nimekuja kliniki.
Sara, naona siku zimefika za kujifungua.
Abe.
Nenda kwa daktari hapo atakuandikia akupe maelekezo.
Sawa nesi. Dokta.
Karibu.
Za saizi?
Salama kwema.
Kwema tu.
Karibu.
Asante.
Sara,
Asante.
naona hapa siku zako zimekaribia za kujifungua. Hivyo basi, utakapoona dalili zozote zile za uchungu, yani uwahi hospitali. Je, hujawahi kusikia dalili zozote mbaya? Labda kama vile kutokwa na damu, homa kali, kichwa au maumivu makali ya tumbo?
Hapana. Hapana dokta.
Hamna.
Sijawahi kusikia sasa hivi.
Naona yani siku zako zimekaribia. Kwa hiyo ujiandae, uandae vifaa, si unajua?
Ndio.
Yani uandae vifaa vyote, yani utakaposikia dalili yoyote ile uwahi hospitalini. Unasikia mdogo wangu?
Sawa dokta.
Lakini mtoto anacheza tumboni
Anacheza vizuri tu.
eti? Haya. Aya, hivyo.
Kutengwa na ndugu zangu, hukuniacha Bwana. Yeah. Bwana amenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, neema, Mungu wa neema.
Habari zenu?
Salama.
Salama kaka, mambo?
Hamjambo nyote?
Hatujambo.
Hatujambo.
Ndiyo. Basi una mgeni leo eh?
Na mgeni yeye.
Una mgeni kutoka wapi dadangu?
Nimetoka Mwanza tu kakaangu, karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Lita Kumi. Sijui unaitwa nani wewe?
Naitwa Asia, unanionaje mwenzio?
Eh?
We Asia wewe, mbona umeanza kujisebedua mapema?
Asia. Wakati nikiwa chuoni tulikuwa na msichana alikuwa anaitwa Asia.
Si mwacha achague mwenyewe.
Alikuwa anaitwa Asia. Alitokea kunipenda si pole pole.
Eti
Sijui wewe mwenzangu.
Mi pia kakaangu nimetokea kukupenda sana.
Hmm? Upo tayari kunipenda?
Ndiyo, nimekuelewa sana kakaangu.
La, la, la.
We kaka, unanionaje mimi?
Nashukuru. Ah, sawa, lakini njia ya zamani haina alama. Tulia.
Huyu nani?
Huyu mgeni tumkaribishe.
Ah.
Tumkaribishe. Wewe utanikuta tu.
Ndugu yangu, mbona kama unanionea wivu mie?
Nikuonee wivu?
Hasa.
Dadangu, napenda niondoke na wewe.
Eti.
Gari nimeliita imekuja hapa.
Basi sawa, mimi niko tayari kabisa.
Tuondoke na wewe. Dada, mimi si mbali sana, mtaa wa 9, nyumba 9.
Sawa.
Kwenye geti imeandikwa subiri makosa. Basi twende.
Aya, tuondoke.